Mimi ni Mchungaji Margaret Liatu Nkya, mchungaji kiongozi usharika wa Sufi na mkuu wa kanda ya Masama Magharibi A. Tupo hapa kwenye semina ya viongozi wa sharika hizi tano, usharika wa Sufi, Nkwansira, Q, Lukani na Nsongoro. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, imekuwa ya pekee kwetu kwa sababu kwanza watu wamepata nafasi ya kupumzika, kwamba hata wangekuwa kwenye makazi yao wasingepata muda kama huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza tumepumzika, lakini pia wanenaji wetu. Tumeanza na mkuu wetu wa pili Mchungaji Mushi, kwa kweli amefundisha vizuri sana kuhusu kuitikia wito na wanasemina wamefurahi, wamegundua leo kwamba Mungu ndiye anayemuita mtu na sio mwanadamu awaye yote. Pia wamefurahi kwamba Mungu amewaita katika kipindi hiki ambacho kina changamoto, watu wanapitia changamoto za aina mbalimbali za kiroho, kimwili na kiakili, lakini pia wamefikia mahali pa kumshukuru Mungu kwamba wameitwa si kutumika mbele ya Mungu tu, lakini pia kuurithi uzima wa milele ambao Mungu amewaandalia. Tunamshukuru Mungu kwamba semina imekuwa mzuri sana. Somo la kwanza limefundishwa vizuri, lakini somo la pili lililotolewa na Mchungaji Tumaini Tarimo kuhusu kiongozi, tumefurahi, watu wamejielewa wao ni nani na nyajibu zao katika sharika. Aidha pia somo la tatu, ifahamu katiba, lilivyowasilishwa na mpendwa katibu wetu wa jimbo Mwinjilisti Ernest Masawe, pia watu wamefurahia na wametambua nafasi yao na wajibu wao na nini wafanye katika sharika zetu. Lakini si hivyo tu, wachungaji waliohudhuria, kwanza mchungaji mwenyeji usharika huu wa Nkwansira Mchungaji Siao, mchungaji wa Kiu Mchungaji Kimaro, lakini pia mchungaji wa Nsongoro Mchungaji Mwandri na mchungaji wa Lukani Mchungaji Yuda. Wote tumefurahi na kupokea jambo hili kwa moyo, tukijua kabisa kwamba kwa kweli semina hii italeta mabadiliko na uamsho mkubwa katika utendaji wa majukumu yetu kama viongozi katika kanda hii ya Masama Magharibi A. Shukrani ziwafikie watumishi wote walioandaa, waliokuwa na maono na kuandaa semina hii, lakini pia uongozi wetu wa jimbo na wote tulioshiriki kwa pamoja tunasema Mungu awabariki. Nitoe wito kwa wale waliohudhuria semina hii kufanyia kazi yale waliofundishwa hapa ili kuleta ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu sharikani na hivi kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na baadaye katika uzima wa milele.